بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس 41. Ratiba yetu inatuelekeza kwamba leo tuna darsa ya asira an-nabawiyya, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tumefika katika darsa ya 41 ambayo inazungumzia ittifaqu Quraish ala qatli ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Ittifaqu Quraish على قتل الرسول صلى الله عليه وسلم. Itifaqi ya Maqureish juu ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. لما رأت قريش أن الرسول صلى الله عليه وسلم صار له أصحاب وأنصار يدافعون عنه وينشرون دعوته، صمموا على قتله. لما رأت قريش، ولبون ما قريش، أن الرسول صلى الله عليه وسلم، ومبمتومه صلى الله عليه وسلم، صار له أصحاب وأنصار، amekuwa ana yeye wafuasi na watetezi, amekuwa ana yeye wafuasi na watetezi, yudafiuna anhu, wanaomtetea, wanaomuhami, wanaofanyia difaa. Walipoona Makureishi kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakuwa na wafuasi na ana watetezi ambao wanamtetea, wayanshuruna da'watah, na wanaieneza, wanaitawanya da'wa yake, sammamu ala qatli, sammamu ala qatli, walipitisha hukumu ya kumuua, yani walikata moja kwa moja maazimio kwamba wamuue. Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shabba, na wakaafikiana juu ya kuchukua kutoka kwenye kila kabila kijana mmoja. Wattafaqu, na wakaafikiana, ala an ya'khudhu, kuchukua, min kulli qabilatin, kutoka katika kila kabila, shaba, kijana mmoja. Wajajtamiu amama dari, na wakusanyike mbele ya nyumba yake. Fa idha kharaja, atakapotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka tu, fa idha kharaja, atakapotoka, darabuhu darbata rajulin wahid, watampiga kwa pigo la mtu mmoja. Kama aliyepiga ni mtu mmoja, wote wanapiga kwa pamoja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuue. Wattafaqu, na wakaafikiana, ala an ya'khudhu, juu ya kuchukua, min kulli qabilatin, kutoka kwenye kila kabila, shaba, kijana mmoja. Wajajtamiu, na wakusanyike sasa hawa vijana ashuban, amama darihi, mbele ya nyumba yake. Fa idha kharaja, na atakapotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharabuhu, wampige, darbata rajulin wahid, pigo la mtu mmoja. Hiyo ndio itifaki ya Makureishi. Tutafafanua katika jambo hili insha Allah. Liyatafarraqa damuhu fil qabail, ili damu yake ienee kwenye makabila, ili damu yake itawanyike kwenye makabila, yani ili ipate kuambiwa kwamba makabila yote ya Waarabu yameshiriki kumuua. Liyatafarraqa damuhu, ili itawanyike damu yake, ienee damu yake, fil qabaili, Kwenye makabila. Fala yaqdiru aqaribuhu ala muharabati al-arabi kullihim, wasiweze na ili wasiweze jamaa zake, ndugu zake. Fala yaqdiru, hawataweza, itakuwa fala yaqdiru aqaribuhu, kwa hiyo hawataweza wale ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ala muharabati al-arabi kullihim, kupigana vita na Waarabu wote, kwa sababu itakuwa Waarabu wote wameshiriki kwenye kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zake wakisema wapigana, hawataweza kupigana na watu wote, watapigana nani, wamwache nani? Walakin Allah a'lama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah alimfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bima ittafaqat alayhi Quraish, kile ambacho waliafikiana Makuraishi. Wa amarahu bilhijrati ila almadina, na akamwamrisha ahame Madina, ahamie Madina. Walakin Allah a'lama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah alimfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallama bima ittafaqat alayhi Quraish, kwa yale walioafikiana Makuraish. Wa amarahu bilhijrati ila almadina, na akamwamrisha ahamie Madina. Hiyo ndio habari ya chanzo cha hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ndiyo hali ya jamaa zake ambao hawakukubaliana na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifikia uadui wao sasa kupanga njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakutosheka kwamba mwacheni mwenyewe na jambo lake, na wafuasi wake walioamua kumfuata wamfuate, basi afanye mambo yake mwenyewe, hadai kwamba yeye ni mtume wa Allah, alitiwa wahi, asema kadha, amrisha hili lili hili, alikataza, na watu wanamwamini. Mwacheni jambo lake. Hawakutaka kuishia hapo. Pamoja na kumkadhibisha na kukataa risala yake, wakapanga njama za kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakidhani kwamba wanao uwezo wa kufanya hivyo. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambiwa huko nyuma, mwanzo wa risala, mwanzo wa utume, alipokwenda kwa Waraka ibn Naufal, akamwambia kwamba natamani mimi, ya laitani fiha jadhaa idh yukhrijuka qaumuk, natamani ningekuwa kijana wakati huo utakapofika jamaa zako watakapoamua kukutoa, kukufukuza. Natamani ningekuwa kijana na mimi na nguvu, nikakunusuru wewe nasran muazzara, nusra yenye nguvu kabisa. Natamani ningekuwa hivyo. Wakati huo maneno hayo yanazungumzwa na Waraka bin Naufal. Waraka bin Naufal ashakuwa mtu mzima na ameshapofuka macho, lakini anamuelezea risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna risala yako ulionayo wewe na ujumbe ulionao ni ujumbe wa mitume, na hakuna yoyote ambaye amekuja na risala kama yako isipokuwa amefanyiwa uadui. Hakuna yoyote alikuja na maneno kama yako illa udi, isipokuwa alifanyiwa uadui. Kwa hiyo anamwambia, natamani ingekuwepo wakati ambapo jamaa zako wa Maka wataamua kufikia wakati wa kufukuze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishangaa, akamwambia, awamukhrijiyahum, hivi wao watanitoa mimi? Namna ndugu zangu na jamaa zangu wanavyonipenda, wanavyonikubali, itafika siku chuki yao itapelekea wanitoe mimi katika mji wangu, mji wa Maka. Ndio akamwambia, hakuna yoyote aliyekuja na jambo uliokuja nalo wewe isipokuwa amefanyiwa uadui. Kwa hiyo wewe si wa kwanza. Kwa hiyo kweli risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoanza kwa siri, kisha baadaye ikaja kwa dhahir, uadui kila siku ulikuwa unakuwa. Ndugu zake wa karibu walikuwa wanampiga vita, propaganda na vita vya maneno vya kumchafua kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba hakuna chochote alichokuja nacho, ni maneno tu, atafuta ukubwa tu, amerogwa, hana akili timamu, kaharibikiwa. Ikawa kuna propaganda na hali kama hizi, lakini ikawa kila siku watu huzidi Watu huzidi hivyo hivyo wanamkubali, wanyonge, madhaifu. Wale mabwana wakubwa wenyewe ikawa hawako tayari kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieneza risala yake. Sasa hapa ameeleza kwa ufupi kama ilivyokuwa khulasa, lakini habari yenyewe ilivyo ni kwamba Makuraishi waliita bunge lao, wakakusanyika katika ukumbi wao wa mazungumzo, Darun Nadwa. Kuna sehemu inaitwa Darun Nadwa, sehemu ambayo wao hukutana kwa ajili ya mikutano yao. Darun Nadwa ni mahali ambapo hukutana kwa ajili ya shughuli zao na mikutano yao kwa kupanga mambo, na ni ukumbi au ni nyumba ambayo imejengwa na Qusay bin Kilab. Qusay bin Kilab ndiye aliyejenga nyumba hii ambayo iko upande wa kaskazini mwa Al-Kaaba. Sasa hivi ni eneo liko ndani ya msikiti. Wakakusanyika wakaanza kumjadili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mkusanyiko huu ulikuja baada ya kupata taarifa kwamba watu wa Madina walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam inda al-Aqaba kule Mina. Walikaa kikao au walikutana kwenye mkutano Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina. Watu wa Madina wakala kiapo cha utiifu cha kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakapanga mipango ya kumhamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakakusanyika wale wakuu wa Makka kwenye Darun Nadwa, mahali ambapo likipangwa jambo lolote litakalopita ndilo litakalofanyika katika mji wa Makka. Kwa hiyo wakaona kwamba ni lazima likaliwe jambo hili. Kwa hiyo watu wa Makka wakakusanyika katika Darun Nadwa wakimjadili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakatoa rai mbalimbali. Kuna ambao walitoa rai kwamba tumfunge Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafute mahali, tutafute kamba madhubuti, kama tutamfungia kwenye chumba au kwenye kijiguzo fulani, tumfunge hapo mpaka afe, tusimwachie, tumtie kamba madhubuti kabisa, hataweza kukata kamba hizo na wala hatatoka hapo mpaka afe, mwisho wa umri wake utaishia hapo. Wengine wakasema hapana, huyu bwana ana wafuasi na ana watetezi, ana wafuasi wake, wafuasi ambao wako tayari kuwaua baba zao na mama zao katika kumtetea yeye. Tukisema kwamba tutamfunga mahali watakuja kumkomboa, tatizo litaendelea. Wengine wakasema hapana, basi tumchukue huyu, tumsafirishe, tumpeleke mbali kabisa, tutafute jangwa moja tukamtupe huko jangwani, sisi turudi zetu. Atakufa tu huko, hana chakula, hana chochote, atakufilia jangwani. Wengine wanasema hapana, haitawezekana hilo, anaweza akasalimika kutokea msafara ukamchukua au vinginevyo. Rai zote zinazotolewa ikawa Abu Jahali anazipinga, sema haiwezekani. Lete rai yako Abu Jahali. Akasema mimi naona tumuue, mimi naona kwamba huyu tumuue na tufanye njia ili jamaa zake wasiwezi kulipiza kisasi, na yeye katika jamaa zake, kwa Sababu ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamaa zake, lakini anasema ili jamaa zake wasiweze kulipiza kisasi, naona huu tumuue, lakini tumuue kwa kuwakusanya vijana kutoka kwenye kila kabila, kila ukoo wa Kikureishi tumtoe kijana shujaa kabisa mwenye nguvu. Tutakusanya wa vijana kwenye makabila yetu, tutawapa kila mmoja, tutampa upanga mkali kabisa wenye kukoa sana, alafu watamvizia mlangoni pale. Akitoka tu watu wote wanamshambulia kwa panga, kwa mapanga yao, wanamuua mara moja. Kwa hiyo itakuwa kauliwa na makabila yote ya Waarabu. Ndugu zake hawataweza kupigana na Waarabu wote. Tukiwapa dia, tukawapa ngamia 100 kama kifutia machozi, watakubali. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitoa wahi, akafahamishwa, na limetajwa ndani ya Qur'an, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yukhrijuk au yaqtuluk wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Katika suratul Anfal Allah tabaraka wa taala katika aya 30 akalitaja jambo hili, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka pale walipofanya vitimbi, walipokufanyia wewe vitimbi wale waliokuwa wamekufuru, walikaa wakapanga njama, ndio makri imepangwa, njama za kichini chini za kukumaliza wewe. Liyuthbituk, wamefanya vitimbi ili waweze kukamata wakufunge, au yukhrijuka, au wakutoe wakupeleke mbali wakutupe huko, au yaktuluk, au wakuue. Wayamkuruna wayamkuru Allah, na wao wanapanga njama na vitimbi, na Allah anatibua vitimbi vyao, anapanga njama dhidi yao. Wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah ni mbora wenye kufanya vitimbi, kwa maana kwamba hulipa vitimbi. Na kulipa, mtu anapofanya jambo ukawa wewe umelipa vile alivyokufanyia, haiwi dhammu kwako, bali ni madhi, sifa njema. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hujua kulipa vitimbi na ni mbora wa kulipa vitimbi vya watu. Mtu hupanga hivi, mara jambo likamrudia mwenyewe. Inqalaba as-sihru ala as-sahir, uchawi umemrudia mchawi mwenyewe. Kwa hiyo wamepanga njama zao, Allah akazitibua njama zile, akamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo yaliyopangwa na maadui zake kwa siri, na akamwambia toka, nenda zako Madina, nenda mahali ambapo Uislamu utaenea, utapata watu kukunusuru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sababu ya kutoka katika mji wa Makka. Sasa darasa inayofuatia inafafanua namna alivyotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. الدرس الثاني والأربعون هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Darasa ya 42 hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tawajjaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea kwa Abu Bakr. Baada ya kuletewa taarifa hii ya mambo yalivyo, yeye akaenda kwa sahibi yake ambaye ni Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu, wa a'lamahu bi amri llahi lah, akamfahamisha amri ya Allah kwake yeye. Bwana, imekuja wahi, nimeambiwa hivi, nimeambiwa nitoke. Fasalahu Abu Bakr suhbata radhiallahu anhu, Abu Bakari akamuomba usuhuba kwamba basi tusuhubiane pamoja, twende pamoja huko Makka, Madina. Faqala na'am, sababu alimwambia as-suhbata ya Rasulullah, naomba kusuhubiana ya Rasulullah, twende pamoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia na'am.
Thumma hayya rahilataini lisafarihima, kisha wakaandaa wanyama wawili, vipando viwili kwa ajili ya safari yao. Wa a'tayahuma lidalili mahir, na vipando hivyo wakampa muongozaji aliyemahiri, khirrit, wakampa kiongozi au muongozaji wa msafara ambaye anazijua njia zisizokuwa zile zilizozoeleka, njia za kwenda Makka ambayo si ile ilizoeleka, ni njia ambayo wanaweza wakapita wakakwepa misafara au mitego itakayowekwa na Makureishi. Kwa hiyo msafara wao wakampa, au wanyama wao wale wakampa bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Uraiqit, Abdullah ibn Uraiqit min Bani Ad-Dil ibn Bakr. Yeye alikuwa bado niko katika dini ya jamaa zake, bado ni mushrik katika makufari wa Makka, lakini walikula naye mkataba na akala yamini. Na Waarabu walivyo, akishakula yamini kwamba mimi sitasema, hasemi. Hawana tabia, wakati ulikuwa hawana tabia ya umbea, kwamba utazungumza naye aka bwana, sasa itabidi sisi tuna njama atakatutoke na nini, kutoka hapa na kwa jamaa zake, unajua jamaa watatoka leo usiku, kama walivyokuwa wambea katika miji. Wale walikuwa hawakuwa na tabia. Ushakula naye yamini kwamba bwana usitutaje na sisi tunakula kiapo na wewe, yamini na wewe kwamba hutatutaja, msitawataja. Wanakula kiapo basi خلاص, hataji hata umuue. Ni aibu kwake yeye kusema jambo hilo, hata mkewe hatamwambia. Kwa hiyo wakamwachia jambo hili bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Uraiqit min Bani Dil, na yeye alikuwa hadiyan mahiran khirita, ni mtu mahiri sana wa kufahamu njia. Kwa hiyo wa amarahu an yajia bihima baada thalathi layalin ila ghari Thawr, wakamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar, wakamwambia yule Abdullah ibn Uraiqit, wakamwambia an yajia bihima, aje na wanyama hao wawili, baada thalathi layalin, baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu wakamwambia njoo ila ghari Thawr, kwenye pango la Thawr, njoo mpaka katika pango la Thawr. Kwa maana kwamba waliagana wakutane nje ya Makka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar wakaachana hapo baada ya kuwa washapanga njama zile. Na fa fil layla, na katika ule usiku ambao azama fiha ala alkhuruj min baiti, aliazimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye nyumba yake. Usiku ule ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga kwamba leo sasa natoka. Fa fil lailati allati, katika usiku ambao azama fiha ala alkhuruj min baiti, aliazimia katika usiku huo kutoka kwenye nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iltaffa shubanu Quraish haula dari, iltaffa shubanu Quraish, walizunguka vijana wa Kiquraishi haula darihi, pambizoni mwa nyumba yake, walizunguka nyumba yake, walizingira. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidakhilihi, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani yake. Kwa hiyo ikawa imesadifu siku ile ile Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule ule alikuwa atoke, na wao tayari walikuwa ndio wamepanga kwamba vijana wale wa Kikuraishi watakao wachagua waizingire nyumba yake katika usiku ule. Falamma jaa waqtu alkhuruji, ulipofika wakati wa kutoka sasa, ndio wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutoka. Amara ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ibna ammihi Aliyan radiyallahu anhu bin-nawmi ala firashihi. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ibn ammi, mtoto wa ammi yake ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, bin-nawmi ala firashihi, kulala kwenye godoro lake, kwenye tandiko lake. Utalala hapa wewe.
Lialla yashukka ahadun fi wujudihi bibaiti, ili asije akatia shaka yoyote kuwepo kwake katika nyumba yake, kwa sababu walikuwa wanachungulia chungulia katika matundu ya kwenye nyumba. Ukitazama unaona yupo bwana, bado yupo. Kwa hiyo akamwambia Ali bin Abi Talib, lala hapa. Ali bin Abi Talib akalala pale. Wa amara an yarudda amanati nnasi ila ahliha, na akamwamrisha azirudishe amana za watu kwa wenyewe. Hiki kitu hiki cha fulani mpelekee mwenyewe, hiki cha fulani, hiki cha fulani, mimi natoka. Darasa nyingine inayofuatia, darasa ziko nusu nusu kidogo Ya, naam, nukta. Thumma kharaja ala a'daihi, kisha akatoka kwa maadui zake. Faalqa Allahu an-nawma alayhim, Allah akawapelekea usingizi juu yao, na mapanga yao wakawa wanalala wanatoka ute, wanakoroma kabisa, wamelala tayari, upanga uko kule umeanguka. Lao angetaka Mtume sallallahu alaihi wasallam angechukua kila upanga, kila mmoja na upanga wake akamchinja nao. Akachukua huyu akamchinja, akachukua upanga wake akamchinja, alafu akashika safari akaenda zake. Watu wamelala hawajitambui, wanakoroma hapo, ute umwagika. Falam yaruddahu ahadun, hakumrudisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote. Thumma taqabala ma'a Abi Bakr, kisha akakabiliana akakutana na Abu Bakr. Wasara hatta wasala ghara Thawr wakhtabaa fihi, wakenda mpaka wakafika kwenye pango la Thawr na wakajificha hapo. Wakati akitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja ala alqaumi wa huwa yaqra'u waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma, tukajalia mbele yao kizuizi na nyuma yao kizuizi, tukawafunika wao macho yao na hali ya kuwa wao hawaoni. Akawa anawasomea aya hii katika sura Yasin. Kuna baadhi ya riwaya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawamwagia mchanga, kisha akashika njia akaenda zake. Lakini riwaya nyingi za katika tarikhi na sira yatakiwa kuhakikiwa hiyo kuthibiti kwake. Kwa hiyo wakawa wamelala pale wanamlinda Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashaondoka, hayuko tena pale. Kaenda kwa Abubakar akampitia safari, wakaenda zao mpaka kwenye pango la Thawr, wakhtabaa fihi, na wakajificha hapo, wakaingia kwenye pango lile wakajificha pale ndani. Tuendelee. Lamma sahat Quraish, asema darsu athalith wal arba'un, talabu Quraish Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, kumtafuta Makuraishi, kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma sahat Quraish tilka al-laila, walipozinduka Makuraishi katika usiku huo, wakashtuka sasa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, siku nyingi kashaondoka, usingizi ndio ukawaishia, wakaanza kila mmoja ajipangusa, vipi vipi, kwa melala. Wakajua hapa mambo yashaharibika. Walipozinduka tu wakajua kwamba hapa mambo yashaharibika, tunamsubiri hayuko. Kwa hiyo lamma sahat Quraish tilka al-laila, walipozinduka Makureishi katika usiku huo, walam tajid fi baiti rasula sallallahu alayhi wasallam, walam tajid fi baiti rasuli sallallahu alayhi wasallam illa ibn ammihi Ali, ishtadda hinquhum, na walipokuwa hawakupata katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mtoto wa ammi yake Ali radhiallahu anhu, ndiyo ikazidi ile hasira yao, ghadhabu zao zikazidi, katuchezea huyu. Kwa hiyo faarsalu shubbanahum bisuyufi walisi, wakawatuma vijana wao kwa panga na fimbo, kwa wameshika magongo na mapanga. Tabhathu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam fi kulli jiha, wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kila upande, yani jannat jununuhum, wazimu wao kama wamewapanda. Wahajat awatifuhum, na hisia zao zikafufurika. Faarsalu talaba min kulli jiha, wakawa wanahangaika kila upande, na wakaweka mpaka jawaiz, wakaweka zawadi. Wajaalu aljawaiz liman yati bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au yadul alayhi, wakaweka zawadi maalum kwa atakayekuja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio nasema waqad ja'alu liman yatihim bihi, na wakajalia wakaweka kwa yule atakayewajilia naye, atakayewajilia wao naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yadulluhum alayhi, au atakayewafahamisha kwamba bwana mimi nimemuona mahali fulani. Wakaweka mi'ata naqatin jaizatan, wakaweka ngamia 100 hali ya kuwa ni zawadi. Wakaweka ngamia 100 kwamba yeyote atakayeleta taarifa juu ya kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali fulani au atakayekuja naye, zawadi yake ni ngamia 100. Idhan baada dhalika jannat jununuhum wahajat awatifuhum, vichaa vikawapanda, ikawa hisia zimekuja juu, mori ukawapanda, kwa sababu kila mmoja akikaa fikiria ngamia 100, maskini ushaondoka, ngoja usiku na mchana wakawa wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqad wasalu fi albahth anhu ila alghar, na walifika katika kumtafuta yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika ghar, mpaka katika lile pango pale. Bihaithu law nadhara ahaduhum fihi la raa ar-rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kiasi ambacho lau angelitazama mmoja wao ndani ya lile pango angelimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama mtu angetazama ndani ya pango basi angemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa sahibahu, na sahibu yake ambaye ni Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Waraahum Abu Bakr, na Abu Bakari aliwaona yeye akalia. Faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwambia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja na sisi. Fa'ama Allahu absara al-mushrikin, Allah akayapofua macho ya washirikina, akayatia upofu, hawakuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waraja'u khaibin, na wakarudi hali ya kuruka patupu, wakiwa wameruka patupu, wametazama hawakuona. Ndio Allah tabaraka wa taala pia amelizungumzia jambo hili katika surati Tauba aya 40 aliposema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa hamtamnusuru yeye, illa tansuruhu, ikiwa hamtamnusuru yeye, faqad nasarahu Allah, Allah alishamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pale walipomtoa wale waliokufuru hali ya kuwa wako wawili. Idh huma fil ghar, pale walipokuwa katika pango, walipokuwa ndani ya pango, gharu Thawr, pango la mlima Thawr. Idh yaqulu li sahibihi, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia sahibi yake Abu Bakr, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja na sisi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, akateremsha Allah utulivu wake juu yake.
Wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, na akamtia nguvu yeye Allah kwa askari ambao hamkuwaona. Wajaala kalimata alladhina kafaru as-sufla, akalifanya neno la wale waliokufuru njama na neno lao na mipango yao akaifanya iko chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Allah likawa liko juu. Wallahu azizun hakim, na Allah ndiye mwenye kushinda mwenye hikma. Kwa hiyo waliingia pale na wakajificha pale. Ama riwaya zilizokuja kwamba alipoingia kwenye pango akaja njiwa manga akataga, kisha alipotaga pale akaja buibui akatandika ankabuti ile, akatandika ule uzi wake, utando wake. Ni riwaya ambazo hazijathibiti, zinafanana na vigano vya kale, ni story watu wanasimuliana, lakini hazina mashiko katika historia na taarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazijathibiti kwa ufupi. Tunatakiwa tuseme kile ambacho kimethibiti na kimepokewa kwa usahihi. Mazungumzo ya barazani kwenye baraza hayatafaa katika mambo haya. Hapo ni katika kukoleza tu habari ili inoge zaidi, lakini haiko. Kwa tahadhari, usiingize katika mazungumzo haya. Na watu wakaimba njiwa manga alitaga, nani alifanya hivi, hizo haijathibiti, ni nyimbo tu, umefahamu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijificha katika ghari Thawr, yeye na Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ikawa Abu Bakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau mmoja wao angetazama kwenye unyayo wake, maanake mtu apita hapa juu, lakini chini yake hapo ndio kuna uwazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wako pale, lau kama mtu atatazama pale anapokanyaga basi angetuona. Mtume anamwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ma dhannuka bithnaini lillahu thalithuhuma, unadhania nini wewe kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah tabaraka wa taala? Sisi Allah pamoja na sisi. Na maneno kama haya Mtume Musa alayhi salatu wassalam alimwambia ndugu yake, aliwaambia wafuasi wake, anasema Allah tabaraka wa taala, falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yalipoonana makundi mawili, wana wa Israeli wako mbele na mbele yao kuna bahari, na huko nyuma linakuja jeshi la Firaun, Firaun na watu wake, jeshi kubwa. Riwaya zinasema kwamba walikuwa wako zaidi ya watu 60,000. Firaun na jeshi lake linakuja, wanaona vumbi linatimka, wanakuja huko na kengele zinalia huko, mbele yao huku kuna bahari. Sasa huku tutakimbia wapi huku na huku mbaharini? Wakasema inna la mudrakun, hakika sisi tayari tushakamatwa. Nabii Musa alayhi salatu wassalam anawaambia kalla inna ma'i rabbi sayahdin, hapana, haiwezekani Firauna atukamate sisi, haiwezekani hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakika yupo pamoja na mimi Mola wangu, Allah atatuongoza tu, tutapata njia ya kutokea. Na alishawaambia ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal 'aqibatu lilmuttaqin. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, walikuwa wakilalamika, tumeudhiwa sisi, tumeonewa kabla wewe hujaja mpaka umekuja, sasa itakuwaje? Lakini Musa anawaambia fanyeni, takini msaada kwa Allah na fanyeni subra. Nyinyi ombeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye almusta'an, ndiye mwenye kuombwa msaada na ndiye mwenye uwezo. Hawa hawana uwezo. Firauna utawala wake ni kipindi cha uhai wake tu, lakini akiondoka yeye na watu wake na hawa wote watakufa, hawana uwezo tena juu yenu. Kwa hiyo nyinyi fanyeni subra na mtakeni msaada Allah. Nchi zote hizi, ardhi yote ni milki ya Allah. Allah anamrithisha anayemtaka katika waja wake, lakini hatima yote ya mambo yote ni kwa wacha Mungu, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, ndio tukokuwa na hatima njema.
Lakini nyinyi mnataka haraka haraka leo na kesho, hapana. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawaonyeshea hii, watu tayari roho zimekuwa ziko juu juu, balaghatil qulubu alhanajira, nyoyo zishafika katika mitulinga ya kifua, waona sasa twafa. Lakini Musa anawaambia kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, Abu Bakar analia, ya Rasulullah, lau kama watatuona hapa, akitazama mtu kwenye unyayo wake atuona hawa hapa wapita, ya Rasulullah. Anamwambia wama dhannuka bithnaini lillahu thalithuhuma. Qur'ani inatuambia, alisema la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa siku zote ukisimama katika jambo la Allah, Allah hawezi kukuacha, yupo pamoja na wewe fi dunya wal akhirah. Na yoyote atakufanya makri na pengine makri yake na vitimbi vyake na hila zake na ubaya wake ukamrudia yeye mwenyewe, ikaendelea kuwa ar alayhi ila yaumi alqiyama, ikawa ni aibu kwake yeye mpaka siku ya kiyama. Na kwa hili watakiwa wenye kulingania katika haki, wenye kusimama katika njia sawa sawa, wasikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istainu billahi wasbiru, istainu billahi wasbiru. Lakini jambo lako wewe ukiliegemeza kwa watu haliwezi kupata nguvu, kwamba ikawa wewe wakaa wategemea kuna watu fulani watakusaidia, watu fulani hao ndio watakunusuru wewe, watakupa. Ikiwa mategemeo yako umeweka huku, huwezi kufanikiwa. Weka mategemeo yako kwake yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo muweza kila kitu. Na usije ukajidanganya ukawa umesimama kwenye jambo la batil alafu ukawa wategemea Mungu yupo atanisaidia mimi, maadamu madhali yeye mwenyewe yuko kweli yuko, lakini maadamu umesimama kwenye jambo la batil huwezi kupata nusra yake. Nusra ya Allah tabaraka wa taala iko wale waliosimama katika haki. Inna lanansuru rusulana, au anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni haki iliyothibiti, imekuwa ni haki iliyothibiti juu yetu kuwanusuru waumini. Kwa hiyo usije ukawa wajidanganya mwenyewe ukawa kwenye batili yako, kwenye uongo wako, wafanya uovu wako, alafu wasema madhali sote ni viumbe vya Allah, madhali yeye mwenyewe Mungu yuko atatusaidia. Hawezi kukusaidia katika batili. Na kama utaona kuna mambo yanafunguka, basi hii inaitwa istidraj. Nusra ya Allah siku zote iko katika watu, kwa watu waliosimama katika ukweli na haki na kuipigania dini yake. Kwa hiyo watu wasikate tamaa katika masala ya kusimamisha da'wa na kulingania watu katika haki. Tunaona hawa afdalu nnas, khairu nnas, sayyidul bashar. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sayyidul anam, afdalu khalqillah, mbora wa viumbe vya Allah, lakini kapata mateso haya. Watu wamekaa wamepanga njama, wataka kumuua nini bila sababu yoyote tu, basi hawamtaki tu tumuue. Lakini walikufa wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa kwa wakati wake. Falyuadhdhin almuadhdhin. Pamoja na khairi hii iliyotajwa na uswa hii njema, kiigizo chema hiki katika maisha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahibi yake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, katika tukio hili kubwa, tukio ambalo ni adhim, tukio lililojaa mafunzo mengi ambalo lina ndani yake tadhhiya, lakini pia halikukosa ndani yake mikono ya au lawama za wenye kulaumu. Tutasoma maelezo kidogo inshallah baada ya darasa ya 44, namna wanavyozungumza baadhi ya watu katika kulipindisha tukio hili. Tukisoma darasa ya 44 tutaona ule ukamilifu wa maelezo haya yatakayokuja hapa. Anasema khuruju nabii sallallahu alaihi wasallam min al-ghar, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pangoni, baada an inqata'a al-bahth 'an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukatika kutafutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada an inqata'a Albahthu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukatika kutafutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja maa sahibi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na sahibi yake, yani Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Waqad aqama fil ghari thalatha layali, na hali ya kuwa walikaa pangoni kwa muda wa siku tatu. Ni usiku tatu, yani ni usiku tatu, usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu uliwapitia, usiku zote zilipita wakiwa wako ndani ya pango. Wakana Abdullah ibn Abi Bakr yaatihima fil masa, na alikuwa Abdullah ibn Abi Bakr mtoto wa Abu Bakr ni Siddiq, Abdullah alikuwa anawajia wao wakati wa jioni. Ikifika jioni anakuja pale. Alikuwa analala Makka, anasikiliza habari za Makuraish, anakwenda katika maskani zao, anakaa anasikiliza wanazungumza nini kwenye harakati zao za kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha usiku jioni ile anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kwenye pango, anawaelezea kwamba leo walikuwa wakizungumza hivi, wamezungumza habari hii, wanasema hivi na hivi na hivi, wataelekea wapi na wapi. Akilala pale asubuhi yuko Makka, anarudi zake Makka, anakwenda kuchukua habari na kutazama. Wakanat ukhtuhu Asma'u taatihima bit-ta'ami khufyatan, na alikuwa dada yake Abdullah ambaye pia ni mtoto wa Abu Bakar, Asma binti Abi Bakar, mke wa Zubair ibn al-Awwam. Asma binti Abi Bakar alikuwa ni mke wa Zubair ibn al-Awwam, na kabla yake aliolewa na Jaafar, sio Jaafar, hapana, aliolewa na Zubair ibn al-Awwam, kisha akaolewa na nani tena? Na Ali ibn Abi Talib, sio? Hapana, mama yake, mke wake Abu Bakar ndiye alikuwa aliolewa na Abu Bakar, alipofariki na Abu Bakar akaolewa na Jaafar, alipofariki Jaafar akaolewa na Ali ibn Abi Talib. Asma huyu, naam, naam, aliolewa na Jaafar kwanza. Jaafar alipofariki katika vita vile vya Mu'ta, Abu Bakar akamuoa, akazaliwa Muhammad ibn Abi Bakar. Alipofariki Abu Bakar akaolewa na Ali ibn Abi Talib, Asma bint Umais. Na ndio maana Muhammad bin Abi Bakr akawa amelelewa na Ali bin Abi Talib. Ama Asma huyu ni mke wa Abdullah ibn Zubair, mke wa Zubair ibn al-Awwam, mama yake Abdullah ibn Zubair, ndio maana anaitwa Ummu Abdullah, mama yake Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ambaye ndiye mtu wa kwanza kuzaliwa katika Uislamu baada ya hijra. Mtume صلى الله عليه وسلم alipohamia Madina kwa watu wale muhajirun, mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni Abdullah ibn Zubair. Tumefahamu eh? Tayib. Kwa hiyo Asma binti Abi Bakar na Abdullah ibn Abi Bakar ni ndugu. Abdullah alikuwa akienda wakati wa jioni akipeleka habari. Dada yake ambaye ni Asma binti Abi Bakar kanat taatihima bit-ta'ami khufyatan, alikuwa akiwaendea na chakula kwa siri, akiwapelekea chakula. Na sahib anaweza akawa mzuri, sahib akawa mbaya katika lugha neno sahib, lakini waona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kazi yake ni kutangamana na watu wabaya, sio rafiki yake wa kutoka naye na kuingia naye, wa kukaa naye na kucheka naye ni mtu mbaya, kwa sababu almaru ala dini khalili. Mtume naye anatuambia hivi, mtu siku zote yuko kwenye dini na tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi na atazame mmoja wenu ni nani atamfanya rafiki. Maana atasema neno sahib hapa, hata himari aweza kuwa sahib, sio? Hata punda pia akawa ni sahib. Sahibu aweza akawa kafir, sahibu akawa kadha. Sasa wewe waona kwamba sahibu wa mtume rafiki yako wewe mzuri, Sio? Lakini rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu muovu. Haya mambo ya ajabu tuje kuyasikia sisi. Huyo Mtume anatuambia basi mtu siku zote yuko kwenye tabia ya rafiki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam rafiki yake Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam rafiki yake katika marafiki hasa ni Abu Bakar, kabla ya kupewa utume na baada ya utume. Rafiki yake ni Abu Bakar, na ndio msafara wao pamoja. Wametoka pamoja nyumbani mpaka kwenye pango, kutoka kwenye pango hadi Madina, na nyumba yake ikisimamia mpango wao wa kusafiri kutoka Maka kwenda Madina. Sahibu yake, usahibu ulikwenda ukakolea ukawa mkubwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa binti wa Abu Bakar, sahibu yangu niozeshe. Wakajenga udugu wao na ujamaa wao kwa nguvu kabisa. Bado tuamini kwamba alikuwa mtu mwovu, sio? Qul mutu bighaidhikum, qul mutu bighaidhikum. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa leo, na insha Allah katika darasa litakofuatia tutasoma yanayoendelea baada ya hapo na masala ya Suraka kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengineyo, namna yanavyohakikiwa na wanawachuoni wa riwaya. Wallahu ta'ala a'lam. Sema, je, yafaa kuitumia aya waja'alna min baini aydihim sadda ili maadui wako wasiweze kukuona kama tunavyowaona wasomaji wa ruqya wakifanya hivi ili wasionekane na majini? Hii sidhani kama imethibiti, haijathibiti jambo hili, wallahu a'lam. Lakini majini wanaona wanadamu. Sasa kusoma aya hii kwamba ndio dawa yasionekane, na Mtume swalla salam hakusoma kama ndio kinga. Yeye anayathibitisha yale yaliyofanywa na Allah tabaraka wa taala katika muujiza, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa masala hayo kama yaletwa katika sura hiyo kwamba ndio dawa, ukipita mahali watu wasikuone, ukitaka watu wasikuone useme waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, ni jambo ambalo la kuthibitishwa kwa wahi, yani kitabu au sunna, kwamba hii ni dawa ya namna hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Muda umekwenda sana.